Robo fainali ya CAF Champions League imetamatika kwa hatua ya kwanza. Ukiangalia mechi pekee ambayo ilichezwa siku ya Ijumaa ni Simba dhidi ya Al Ahly, na ndio hiyo mechi ambayo matokeo ilikuwa ni 1-0, kwa maana Simba ndo alifungwa, lakini ukija zingine zote zimetoa sare ya bila kufungana. Je, hii inaakisi nini kuelekea katika jambo la Simba kuisaka nusu fainali? Je, itawezekana? Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo naye NASIR KHALFAN. Yeye ndiye ambaye atajibu maswali ya yale ambayo wengi mmekuwa mkijiuliza huko mitandaoni, lakini mkijiuliza kwenye maeneo yote ambayo nyie mnakutana. Bwana NASIR KHALFAN, vipi ndugu yangu?
Naam. Safi, alhamdulillah. Vipi nawe?
Namshukuru Mungu.
Alhamdulillah.
Solidarity imepigwa promo sana ili Simba Yanga waende nusu fainali. Wengine wote wametoa sare, Simba peke yake ndo amepoteza mchezo. Nafasi ya Simba unaionaje kwanza kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Al Ahly Cairo?
Nafasi ya Simba. Nafasi ya Simba imekuwa ngumu kidogo kwa ajili tayari wameshapoteza faida ya mchezo wa kwanza ya kuwa nyumbani. Wameruhusu kipigo cha goli 1-0. Kwa hiyo wao wanaenda Cairo wakiwa na deni. Ahly wanarudi Cairo wakiwa na faida. Kwa hiyo kiuhalisia tu hapo unaona nani mzigo wake ambao umekuwa mzito. Mmoja tayari ana faida, mwingine ana deni. Kwa hiyo Simba hapo mzigo wake ni mzito. Nafikiri kwa hayo matokeo tu yalopita inatosha kusema kwamba Simba hali yao hivi sasa ni ya namna gani.
Miezi mitano tu iliyopita Simba aliweza kutoa sare Cairo. Leo hii anaenda na mwalimu Benchika, ambaye Benchika akiwa na USM Alger alikutana na Al Ahly akaweza kupata ushindi wa goli 1. Unaamini kwa kuangalia kikosi cha Simba anaweza akafanya jambo lolote Cairo?
Of course inawezekana kwa ajili Simba kwenye kikosi chao wana wachezaji wazuri, wana wachezaji wengi wenye experience, wana wachezaji ambao hawana uoga na stage kama hizi washacheza sana. Sifikiri kama kwenye first 11 ya Simba kuna mchezaji yoyote ambaye mara hii ndio imekuwa mara yake ya kwanza kucheza kwenye hatua kama hizi. Hakuna. Wana group la wachezaji ambao wameshazoea wote kucheza hatua kama hii. Sema kinachowaharibia ni saa nyingine kuonekana timu yao haina balance nzuri, timu yao inashindwa kuwa na ufanisi unaohitajika kwenye nyakati sahihi. Unajua sehemu ambazo huwa zinazalisha pressure na sehemu ambazo unapima quality ya mchezaji ni kwenye maeneo muhimu. Huku katikati ya uwanja, sijui pembezoni sana mwa uwanja huku, wala hakuna pressure kubwa. Kwa ajili hakuna kitu cha ziada sana ambacho watu wanakiangalia wewe ukiwa katikati ama pembeni. Ni ile kawaida tu, mna progress, sijui mna create na vitu kama hivyo. Lakini likija swala la kwamba sasa mpo kwenye zone ya mpinzani, mshaingia kwenye penalty box yake, piga pasi kwa usahihi kwa mwenzako, mtengenezee, ama wewe finish chance. Hapo ndo pressure ambapo inazaliwa. Na hapo ndo unahitaji ufanisi zaidi ya wachezaji wako. Sasa bahati mbaya Simba wamekuwa na upungufu wa wachezaji ambao wenye ufanisi wa kutosha karibu na lango la mpinzani wao. Juzi hapa walifika mara kwa mara kwenye lango la Ahly, lakini walikosa hata mchezaji mmoja ambaye alipata nafasi alafu akawa na confidence ya kumalizia zile chance. Saido licha ya experience yake na umri wake kuwa mkubwa, lakini alikuwa anaonekana naye anapapara, mipira inapotea, fasi za chimbovu kwenye penalty box ya mpinzani. Kanute sio story, Kibu wala hatuhitaji kudiscuss chengine chochote kutoka kwake. Anafanya kazi nyingi sana mbali na goli la mpinzani, lakini moment ambayo anakuwa sasa yupo mbele ya goli la mpinzani, ufanisi kwake unashuka ghafla. Kwa hiyo inawezekana kwa ajili ukipima kikosi cha wachezaji wa Simba mmoja mmoja, wana wachezaji wazuri na wana experience, lakini wanachokifanya uwanjani ni kama inaonyesha kama kuwezekana pia ni ngumu.
Unashauri Simba Sports Club akienda kule afunguke, maana kwanza lazima apate hilo goli moja ambalo amefungwa, afu mengine ndio atafuata baadaye. Kweli dhidi ya Ahly anahitaji kufunguka?
Simba anahitaji goli, hawezi kwenda hatua ya nusu finali bila kufunga goli, kwa ajili tayari wapo nyuma kwa goli 1-0. Kwa hiyo hakuna namna hiyo. Inawezekana isiwe, unajua kwanza watu waheshimu kwamba kwenye benchi la ufundi la Simba kuna kocha ambaye ni mzuri tu, alafu hakuna kocha ambaye ataenda kwenye mechi afu atasema sisi tunaenda kufunguka. Yaani kwenye mechi unaendaje kufunguka?
Kwenye mechi kuna mambo mawili, kujilinda na kuattack. Kwa hiyo lazima hivi vitu viwili huwa vinaenda sambamba. Haviachani, hakuna muda ambao vinaachana. Wakati wowote hakuna muda ambao vitu vinaachana. Una defend to attack, una attack to defend. Ukikiacha hichi kimoja kwenye nyakati yoyote, basi wewe tayari umeshamalizwa. Ukiattack to attack umemalizwa, ukidefend to defend umemalizwa. Wakati unaenda ku attack, wewe ndio una mpira unaelekea goli la mpinzani, lazima ujue kwamba ule mpira mkiupoteza tu nyakati hiyo hiyo mna deal vipi na uzuiaji. Lazima muwe na hiyo ramani. Haiwezekani nyinyi mna mpira alafu eti kudefend kwenu mpaka mkishaupoteza ndo amze kuulizana sasa vipi tuna defend. Hiyo haiwezekani. Na wakati mna defend pia mna defend kwa akili kwamba tukiupata huu mpira tutashambulia hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinashabihiana, vipo pamoja muda wote. Kwa hata Simba akienda Misri wanachotakiwa kufanya ni kudefend to attack na ku attack to defend. Kwa hiyo hawezi kwenda na akili moja sijui to attack tu, hamna mpira wa hivyo.
Bwana Nasir, kipindi tunakuja kufanya interview na wewe, watazamaji wetu wa Data Sports walitamani sana tukuulize swali hili, kwa maana Simba tayari upo nyuma kwa goli 1-0. Unahisi kikosi gani wewe kama wewe una predict kiki kikianza unaamini kinaweza kupa matokeo? Kwa sababu mechi iliyopita mwalimu aliingia na false 9, watu wakasema tunahitaji namba 9 ili tuweze kupata goli. Kwa wewe unahisi kikosi gani mwalimu Benchika akipanga kwako unahisi kinaweza kaleta nafuu Cairo?
Kipo.
Akipo.
Yeah, kipo.
Kwa nini akipo?
Sasa wachezaji si ni hao walikuwa nao Simba. Yaani wachezaji ambao walitumika hapa ndio hao wachezaji ambao wataenda kutumika kule. Sitegemei kama kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana.
Sasa unawaambiaje mashabiki ambao wao ndio wametuma sisi tukuulize hilo swali?
Inabidi wakubaliane tuna hali ya kikosi chao kilivyo hivi sasa. Hawa ndio ambao wataenda kuwapambania huko Misri. Kama wataweza kurekebisha makosa yao basi itakuwa ni hawa hawa. Lakini hamna wapya wa ziada. Yaani sidhani kama ni mechi ambayo labda Benchika atamtoa Saido alafu amuingize Edwin Balua. Labda Balua ndo awape matokeo. Balua ameshawapa lini matokeo Simba kwenye hatua kama hii au Prison kwenye hatua kama hizi? Bado hana experience hiyo, anahitaji kujifunza kwa hao waliokosea juzi hapa. Kina Chasambi bado anahitaji experience ya kina Chama. Sasa hiyo ni ngumu kutaja wachezaji tofauti na wale ambao walicheza juzi. Kwa hiyo ni hawa hawa. Nafikiri kinachotakiwa kufanyika ni wao wenyewe kujua wapi walichokikosea hapa alafu kwenda kukifanyia kazi kule. Mfano hao ambao walikuwa wanakosa nafasi wawe na discipline ya kutumia hizo nafasi. Alafu unajua kuna vitu vingine ni ukishakuwa professional basi unatakiwa kuelewa kazi yako. Haiwezekani wewe kila siku nafasi zinakuja kwako, wewe kila siku ni kazi yako wewe ni kupoteza tu nafasi. Hiyo ni unprofessional. Serious kabisa, yani hiyo ni unprofessional. Professional lazima wewe unajifunza, unajua kwamba wapi nakosea, nini ambacho natakiwa kurekebisha kwenye game yangu. Haiwezekani Saido kila nani ule Kanute kila siku ni kazi yako ni kukosa magoli tu. Kibu wewe kila siku ni kazi yako kukosa magoli, Saido kazi yako ni kukosa magoli. Hiyo ni unprofessional kabisa kabisa. Lazima uheshimu jezi ya klabu yako. Upo uwanjani kwa ajili ya kuisaidia klabu yako. Ukiwa kila siku wewe tabia yako ni kukosa magoli, manake hakuna namna ambavyo unaweza kusaidia klabu yako. Katika eneo zima lote la Simba la ushambuliaji, mchezaji pekee ambaye unaweza kusema ikidondoka nafasi kwake anaweza akafunga ni Chama peke yake. Isipotokea kwake hakuna mchezaji mwingine ambaye anaweza akafanya hivyo. Siku za hivi karibuni ukisikia Simba amefunga goli, ni Chama ameassist ama amefunga. Yaani ukitoa mechi ya Jwaneng hapa, unaweza ukahesabu magoli ambayo hayajapita mguuni kwa Chama na utastruggle kuyapata. Lazima utakuta goli limetoka mguuni kwa Chama. Na hata hii juzi nafasi nyingi ambazo zilitengenezwa na wachezaji wa Simba zilitoka kwa Chama. Kwa hiyo haiwezekani kwa klabu ya level ya Simba iwe ni jeshi la mtu mmoja tu eneo la mbele. Na hivi sasa wanaanza kulaumu kwamba eti hawana mshambuliaji katili mbele. Hiyo sio sababu yao kuweza kushindwa kufunga magoli. Kwani Yanga wana mshambuliaji gani katili? Kila siku walimleta Gwede ili awasaidie. Gwede mwenyewe anaonekana hapa kati anakwama, lakini kwa ajili ya wale wachezaji wengine wanakuwa professional. Azizi, sijui Mudathiri, sijui nani. Muda ni kama kiungo mzuiaji tu, ni box to box, ni energetic, lakini anakuwa professional. Chance ikishadondoka kwako itumie, itetee klabu yako. Lakini wachezaji wa Simba wanashindwa kufanya hiyo kazi. Kina Saido na kina nani wale nani Kibu, Wangezitumia zile chance ambazo walizipata hapa juzi, kungekuwa hakuna mijadala ya Simba hakuna mshambuliaji mzuri.
Kibu.
Hiyo mijadala inakuwa mikubwa kwa ajili kina Kibu Denis wanashindwa kutumia chance ambazo wanazitengeneza. Kwa hiyo watumie kwanza nafasi zinazotengenezwa, waiweke mipira kambani, alafu baadaye tuanze kujadili kwamba Simba inahitaji mshambuliaji. Iokoeni kwanza klabu yenu hivi sasa, alafu baadaye ndo tuanze kuzungumza mambo mengine. So mnaikwamisha, alafu tuanze kuzungumza vitu vingine. Wachezaji waliopo wanatakiwa kuwajibika kwanza. Kwa hiyo sidhani kama kuna wachezaji wengine wa ziada ambao wanaweza wakaitetea Simba huko wakienda kuwafuata Al Ahly. Ni hawa ambao wameikwamisha hapa ndio ambao wanatakiwa kwenda kujifunza huko kukabiliana na Ahly.
Bwana Nasir, asante kwa muda wako.
Shukrani.
Naam, ni Nasir Khalfan huyo ambaye ametoa ushauri mzuri sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Haiwezekani wewe utake mshambuliaji katili wakati season inaendelea, dirisha limefungwa na tayari washambuliaji unao. Wale ambao walipoteza hapa ndo hao ambao wanaweza kuipambania Simba kuweza kuvuka hatua ya nusu fainali dhidi ya Al Ahly. Je, itawezekana? Ni swala la kusubiri muda na siku uweze kufika. Jina langu ni Yusuf Katalambula. Kwa nyakati zote nilikuwa naye Nasir Khalfan. Nyuma ya kamera ni Brian James. Hii ni Data Sports TV.